Thursday night na akagawa pesa ya kupanga hiyo maneno was President William Ruto. That is criminal number one. Criminal number two is Homa Bay Governor Gladys Wanga. Criminal number three ni ule PS wa Internal Security anaitwa Raymond Omolo. Criminal number four ni ule MP wa Homa Bay Town, ule mwenye ameoza meno anaitwa Kaluma. Criminal number five, majority leader ambaye ni MCA kule Homa Bay anaitwa Ogindo. Hao, as we are talking now, those people should be in prison now because they wanted to commit massacre. Watu wengi wangekufa hapo, na sisi tuliona kifo. Na hii mambo ya Ruto hii, mimi I want to ask President Ruto, what is it you are looking in Edwin Sifuna? What is it that you are looking in Edwin Sifuna? Is your competitor. If you beat him in the election, well and good. If he beats you, well and good. Huyu Sifuna ameandamwa sana. Walikuja akasukuma watu ndani ya ODM, Oburu na wenzake wakatoa Sifuna kama SG. Wakakuja wakanitoa mimi kama deputy party leader. We never complained, we allowed it to go. Akakuja kwa bunge akaita masenators wa chama cha ODM kule State House kwa lunch, akawalazimisha wakuje usiku saa 2 ya usiku kutoa Sifuna kama deputy whip. Wakatoa Sifuna kwa fujo. Wakakuja hata mimi ile kidogo nilikuwa nayo chairman wakaninyang'anya. Hiyo bado hawajachoka. Khalwale pia walimnyang'anya. Sasa amekuja hata kule Kisumu, ile kichapo mliona wakinifanyia, walinipiga wakaniuliza mbona una support Sifuna. Alafu juzi mmeona Homa Bay. Na tunasikia wana mipango ya kuvuruga mikutano yetu kila mahali. Ndio ionekane kwamba Linda Mwananchi ni timu ya furugu. We are asking you, President William Ruto, wherever you are, we are not going to go for Gladys Wanga. We are not going to go for Raymond Omolo. We will go for you. We will go for you. Kwa sababu wewe uko na damu kwa mikono yako. You don't want competition. If you have worked for Kenyans, President William Ruto, you should not be panicking the way you are panicking. Walisema Sifuna ni moto ya karatasi, itazimika. Waluhya na Wakenya, I want to tell you today, hii moto Sifuna amewacha haizimiki. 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 Mpaka tuhakikishe Ruto ameenda wapi? Ameenda wapi? Na mimi nataka kuambia Gladys Wanga, Junet Mohamed, Mbadi na mwingine anatoka hapa anaitwa sijui Wandayi, na wale wengine Raymond Omolo. You can never be great friends of Ruto than the people who have been there before you. Riggy G was close to Ruto. Where is he? Hata huyu Mudavadi na Weta si walisaini mkataba na Ruto? Wakasema 30% ni ya Waluhya na mambo ingine. As soon as he got into power, alirarua hiyo karatasi akatupa kwa dustbin. Kwa hivyo, whatever bad things you are doing on behalf of Ruto, just know that your day is coming. Lakini sisi Waluhya na Wajaluo, mimi nilikuwa kule Homa Bay, kila mahali tulikuwa tunapita kwa hizo masoko, Wajaluo walikuwa wanasema one term. But we also know that what happened in Nyanza, it is a plan to rig 2027 election. Ile kitu wanataka kufanya, they want to create a Chinese iron ring on Luo Nyanza. We want to tell you, President William Ruto, And your bad boys and girls, we are coming back to Homa Bay. We are going to Siaya. We are coming back to Kisumu. We are going to Migori. Because we are running with the spirit of Raila Amolo Odinga. Na hapa kwetu nyumbani mumeona watu, kila mtu anasimama anasema tuunge Sifuna mkono. Hiyo tunakubaliana. Lakini Sifuna lazima awe na governors, awe na senators, awe na wabunge, awe na ma women rep na awe na MCAs. Hiyo mchezo ya kando, watu wengine wako kwa Ruto wanakula na Ruto, alafu wanafika hapa wanasema sisi tuko tu na nyinyi, mungoje tu kidogo, niko na kamati, niko na mradi, sijui niko na nini. Hiyo watu wetu, tell our leaders they must walk the walk that the community or Kenyans are walking. Hatutaki mchezo, si ndio? Because when he becomes, and that is how we'll move forward as a community. Tumeelewana? Tumeelewana? Na William Ruto, I want to tell you today kwamba sisi tunasikia sasa unataka kuja na hii ukora yako ya maendeleo. Lakini ukiangalia budget, amejaribu kila barabara ameweka pesa, lakini hiyo pesa kidogo sana. Hii barabara kwa mfano ya kutoka airstrip kwenda mpaka Chepsonoi, hiyo barabara alikuja akalaunch. Munajua ameweka pesa ngapi? Only 81 million. 81 million itafanya barabara kilomita 2 tu peke yake. Na amefanya hivyo all over Western. We are not ready to be cheated by you, William Ruto, because we know constituency moja ya Kikuyu ile ambayo inaongozwa na yule Kimani Ichung'wah imepewa 10 billion kwa mwaka. Kule Rift Valley wanaweka barabara bilioni 5. Hapa anaweka 20 million, 30 million, alafu anakuja anasema anazindua barabara. Wameweka lami kidogo, anasema sasa Waluhya mtapata barabara. Nataka tukue werevu na tunaambia wazee wetu they should not be agents of confusion. Mheshimiwa Mzee Atwoli, Mzee Mudavadi, Mzee Wetangula, Mzee Oparanya, please, the community wants to move forward. Don't bring confusion. Grupu moja inasema sisi tungojee 2032. Grupu ingine inasema hapana, sisi tuende kwa Oburu atupatie deputy president. Waluhya, mnakubaliana na hiyo? Hebu nione hiyo mkono juu. Wale wamekataa wanasema tawe. Mnasema tawe. Mnasema.